Serikali kwa kushirikiana na vyombo vya habari nchini vimetakiwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya migogoro ya ardhi pamoja na uelewa wa haki na sheria za ardhi kwa kila Mtanzania, sambamba na kuwepo na mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuepusha janga la migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara nchini. Kisa Mwaipiana anaripoti.
Hayo yamesemwa katika semina ya utoaji mafunzo kwa wahariri na waandishi wa habari juu ya masuala ya sheria ya ardhi iliyoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Internews linalosimamia na kuwezesha waandishi kutafuta habari sahihi na zenye upana. Akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi mkuu wa Internews Wenceslaus Mushi amesema migogoro mingi ya ardhi nchini imekuwa ikitokea kutokana na wananchi wengi kuwa na uelewa mdogo juu ya rasilimali ardhi. Aidha, serikali imetakiwa kusimamia ugawaji wa ardhi kwa kufuata utaratibu na sheria, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria viongozi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakigawa ardhi kwa wananchi bila utaratibu, hali ambayo imechochea migogoro kwa wananchi.
Tumeona rasilimali moja kubwa ambayo kwa bahati mbaya sana imeanza kuzalisha migogoro ni ardhi. Tukasema kwa nini tusizungumze swala la ardhi? Tukawezesha vyombo vya habari kwa kuanzia sasa hivi tumeanza na hao wachache waweze kuuliza maswali ya msingi kuhusu sheria za ardhi, umiliki wa ardhi na kuwezesha wananchi kuelewa haki zao.
Mara nyingi tumekuta ni kwamba taratibu za nzima za uuzaji wa maeneo haya ndizo ambazo zimekuwa ni changamoto. Wananchi wengi wamekuwa hawajui taratibu za uuzaji wa maeneo, wanajikuta wananunua maeneo ambayo tayari yalikuwa yameshauziwa watu wengine.
Serikali yenyewe iwe inawapitia mara kwa mara wananchi katika kutoa elimu na kuangalia ni haki ipi wameipata kama vile mwekezaji anapofika. Isiwe na vile vile kuangalia thamani ambayo imelipwa ya awali ilikuwa kiasi gani na leo tunalipa thamani ipi.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wadau waliohudhuria mafunzo hayo wameitaka serikali kuhakikisha Mtanzania ananufaika na uwekezaji unaofanywa na wawekezaji kutoka nje ya nchi badala ya mwekezaji huyo kujinufaisha yeye mwenyewe peke yake.
Mikoa ambayo inatokea rasilimali gesi Lindi na Mtwara, wananchi wake walikuwa nyuma kidogo kimaendeleo kutokana na historia ya nchi hii, lakini tunatarajia waandishi wa habari muendelee kudukua taarifa kutoka kwenye nyanzo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba serikali na makampuni na wadau wengine wanatekelezaji wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanabaki na tamaduni zao, lakini pia hawaasiliwi na masuala mtambuka ambayo yanakuja pamoja na uendelezaji wa hii sekta.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.